Vikosi viwili vya maafisa wa polisi kaunti ya Kitui vinatofautiana kuhusu ni nani kati yao anapaswa kuwakamata watu wanaochoma na kusafirisha makaa kaunti hiyo.
Katika kituo cha Jumatano ambapo lori moja lilinaswa karibu na mpaka wa kaunti za Tharaka Nithi na Kitui, nusura maafisa wa polisi wafyatuliane risasi na wale wenzao wa CIPU kufuatia tukio hilo ambalo wanadai kwamba wote walikuwa wanadai kwamba ni haki yao kuweza kukamata ile lori na kuweza kuwatia mbaroni wale ambao walikuwa wanasafirisha makaa.
Na mngana naibu kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Mumoni Samuel Kogo anasema alikuwa jukumu la maafisa wa CIPU kuweka vizuizi barabarani vilivyopelekea waliokuwa ndani ya lori hilo kukamatwa.
Hata hivyo, mkuu wa CIPU Justus Githinji ameelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wenzao wa Kenya Police kutojumuika kunasa wanavyofaa kufanya biashara haramu.
And do your business. We cannot run around chasing people when they are properly documented and properly licensed. But as long as they break the law, we are there for them. We shall arrest them. We shall take them to court.
Nimeenda mpaka kwa county government ku request for the letter to allow me to operate and to seal all those loopholes mahali hizo lori zinapita zikose kupita barabara ingine, na wengine wale wamepewa watapata hiyo barua ya our chief commander wachukue the same same hatua kuseal all loopholes mahali makaa inapitia na msitu ya either hizo areas, hizi areas zote itakuwa safeguarded, kwa sababu tusipofunga hizi barabara zote na tucooperate pamoja, kuna law officers ambaye wako na tamaa ya pesa, watafanya msitu iwe iharibike, maji ikosekane, hewa iharibike, wananchi wakufe njaa, na it will be the costly to the government.